Kaunti ya Vihiga sasa tuelekee hadi kaunti ya Laikipia ambapo serikali sasa inapania kujenga kambi ya polisi katika mitaa ya Seeki na Arjiju kaskazini mwa Laikipia ili kudhibiti hali ya usalama katika maeneo hayo. Kama Paul Kirobi anavyotuarifu, asasi za usalama wakiwemo maafisa wa polisi na maafisa wa KWS watashirikiana kukabiliana na majangili maeneo hayo.
Baada ya kuuawa kwa afisa wa akiba pamoja na kujeruhiwa kwa watu wengine wanne katika eneo la Laikipia, serikali sasa imewahimiza maafisa wa KWS pamoja na maafisa wa polisi kushirikiana kwa pamoja ili kukabiliana na majangili ambao wamekuwa wakiiba mifugo katika msitu wa Mukogodo ambao unatumika kama sehemu ya maficho. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen anasema kwamba kuna haja ya kujengwa kwa kambi ya polisi mitaa ya Seeki na Arjiju.
Command center for the Operation Maliza Uhalifu in Kirimon, which is in this county. The process of establishing is almost complete. The construction of the camp and so forth. We hope that as a result of the same, we will be able to upscale our operations in that part, because that is where the disease is now located.
Suala la usalama katika kaunti ya Laikipia limekuwa changamoto kubwa kwa muda sasa. Kwa sasa polisi wanaendesha operesheni katika maeneo ya Laikipia, Turkana, West Pokot, Elgeyo Marakwet, Baringo, Isiolo pamoja na Marsabit ili kuwakabili magaidi. Katika shughuli hiyo, waziri huyo alikagua shughuli ya kuwasajili wananchi kupata vitambulisho katika ofisi ya kamishna wa kaunti Laikipia mjini Nanyuki. Serikali inaendesha mpango wa awamu ya 23 ya kutangamana na wakazi mashinani kuhusu swala la usalama. Waziri Murkomen pia akizidi kulaumu chama cha mawakili LSK kwa kuendelea kuwatetea wanaoteketeza vituo vya polisi wakati wa maandamano.
They can go and intimidate other people, but they cannot intimidate us. We know what we are doing, we know the law, we know what it takes to secure a country, and we are not going to do politics with our nation. We will deal with all these criminals for who they are and go for them for what they have done. And there will be no place that will be spared. There is no county that we will allow.
Vituo kadhaa vya polisi viliteketezwa wakati wa maandamano ya hivi majuzi. Paul Kirobi, TV47.